Kwa jina anaitwa Ustadh Abubakar Hudhaifa Ahmad, ni mnadhim wa taasisi ya Al-Furqan Haji wal Umra. Tupo hapa leo siku ya Jumanne, tuko na mu'tamirin, watu ambao tunaenda kufanya ibada ya umra. Kwa siku ya leo katika taasisi yetu tunaondoka na wenye kufanya ibada hii ya umra watu 16 na viongozi wawili. Sasa tupo hapa na ibada hii ya umra ni katika ibada ambayo ilikuwa kubwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hija na umra zinafuta ufakiri na vile vile zinafuta madhambi. Kwa maana hiyo tunashajihisha jamii, watu wainuke na wapate mwamko juu kuhusu ibada hii ya umra na vile vile ibada ya hija ambayo inaweza inatukabili muda mfupi ambao ujao. Lengo kuu kwamba ni kuhamasisha Watanzania juu ya ibada hii adhim, ibada hii ambayo ilikuwa kubwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, ibada ya hija, nguzo za Uislamu katika nguzo ya 5. Na safari hii kuna masharti mingi ambayo yamewekwa katika ibada ya hija, na watu wanatakiwa wafanye haraka sana kuweza kufanya usajili wa ibada hii ya hija, waweze kwenda katika taasisi mbalimbali, na ikiwemo katika taasisi yetu ambayo inatoa huduma nzuri katika masala haya ya hija. Tunajitahidi kutoa ibada huduma nzuri katika masala ya hoteli kwa karibu na mambo mengine yote ambayo ya kumpeleka hujaji katika ibada akaweza kufanya ibada kwa utulivu kabisa. Kwa maana hiyo, wito wangu kwa Watanzania wote kwa ujumla, wahimizwe ama wafanye haraka sana kuweza kusajili kwa haraka, kwa sababu muda umekuwa ni mfupi sana. Muda umekuwa ni mfupi na mwisho ni tarehe 25 Februari kufanya usajili wa ibada ya hija. Kwa maana hiyo, hima hima tuhimizaneni na tunawahimiza Watanzania wale wote wenye nia ya mwaka huu kufanya ibada hii iliyokuwa kubwa adhim, basi wajitokeze kwa haraka waweze kwenda katika taasisi zilizokuwa husika zilizosajiliwa rasmi na vitengo ambavyo vinajulikana vyenye kusajili taasisi hizo, waende kusajili kwa ajili ya ibada hiyo ambayo ilikuwa tukufu. Bado watu wana uelewa ambao si mzuri, kwamba wanaona labda mpaka wamalize mambo yao ndo wakafanya ibada hii. La, lakini ibada hii vile vile ukiwa na matatizo, ukiwa una shida, ukienda kufanya kule ibada hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea matatizo yale, atakufungulia milango ya riziki. Na katika jambo ambalo kubwa wenzetu wa upande wa Asia wanalitumia jambo hili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka dhamana kwamba yoyote ambaye atakayefanya ibada ya hija ama atakayefanya ibada ya umra basi huondoshewa umaskini. Na sisi tunalia sana juu ya umaskini, na tunaenda sehemu ambazo si husika, tunaenda kwa waganga, tunaenda kwa watu ambao si wahusika, matapeli. Lakini tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo mtoaji riziki, na tukarudi kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tukamuomba, basi Allah atatukunjulia katika milango yetu ya riziki na atatufungulia, hasa hasa wale ambao wanafanya biashara. Basi jambo kubwa ambalo wanatakiwa wajihimize kufanya hii ibada ya umra na ibada ya hija. Wa hadha.